أعيذ صاحب كتاب هذا من شر ساكن الأرض ومن شر ساكن البيوت والزوال.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukaffi mazidahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu sayyidil anbiya'i wal mursalin wa imamul anbiya'i. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za heri Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu ambao mnatufuatilia katika chaneli yetu ya New Nuru Cinema, ambao mpo katika ulimwengu kwa ujumla, katika nchi mbalimbali, katika maeneo mbalimbali, chaneli yetu hii imekuwa ni chaneli ya kutoa faida nyingi sana na kubwa za kuweza kuwaelekeza watu wamrudie Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa wale ambao waliopata matatizo mbalimbali. Maana nikisema matatizo, mtu anaweza akapata labda sihr, akapata hasadi, akapata uchawi, lakini akawa hajui utatuzi wa lile jambo apite katika njia gani. Lakini sisi tupo hapa kukuelimisha wewe kwamba mitihani yako kuwa na subira la kwanza, lakini la pili, tafuta njia sahihi za kuweza kujitibu au za kuweza kujiombea dua au kuombewa dua, ili mradi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshe katika ule mtihani ambao unao, basi ule mtihani ukutoke haraka biidhnillahi tabaraka wa Ta'ala. Tumejaribu kuwafahamisha vitu vingi sana na tumezungumza mambo mengi sana, lakini mambo yale walillahi alhamdu kwamba watu sasa hivi wanaelewa, na watu wengi wananitafuta kwa simu kuniuliza, shekhe, vipi na jambo fulani na ndoto fulani na mtihani fulani. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaamini kwamba tunaweza tukafanikiwa katika jambo hili. Lakini jambo lingine kwamba kesho biidhnillahi tabaraka wa taala natarajia kwenda nyumbani Zanzibar. Kwa maana hiyo insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa wale watu ambao wapo katika mji wa Zanzibar au wanaishi katika visiwa vya Unguja na Pemba, na hasa nitakuwa pale Unguja nyumbani kwangu pale. Kwa hiyo kama wana familia zao, kama wana watu wao, kama labda wao wenyewe wananihitaji mimi katika nyumba zao niwafanyie visomo mbalimbali, wanataka kuniona katika hali mbalimbali. Kwa hiyo insha Allah naamini kwamba kesho nikifika biidhnillahi tabaraka taala, watu watanitafuta kwa uwezo wa Allah kupitia namba ambazo zinazopita. Kwa hiyo nasema na kwenda Zanzibar kesho, boti ya saa 1 biidhnillahi tabaraka wa taala itakuwa nimehudhuria pale katika kisiwa cha Marasha Karafuu pale nyumbani Zanzibar. Kwa hiyo ni fursa wale wa Zanzibari waweze kunitafuta katika namba zangu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunakwenda kuzungumza jambo kubwa sana ambalo jambo hili ndio linakusumbua au linawasumbua watu wengi katika hali ya sihir au hali ya uchawi. Kama tunavyosema kwamba uchawi upo na unatesa na unatia maradhi na unaleta mitihani mbalimbali, lakini mitihani ile ambayo wewe unaipata kutumia labda uchawi huu unatakiwa ujitibu vipi katika sheria ambayo mtihani ule unaweza ukakuondokea katika hali mbalimbali. Na kwenda kuieleza sihri al-a'mal al-ajabiyya allati tadhhara min al-alati was-sihriya, uchawi ambao unatengenezwa na mchawi halafu unatumwa katika mwili wako, alafu unasababisha kama wadudu wanaotembea katika mwili. Lazima nieleweke vizuri. As-sihr al-a'mal al-ajabiyya, uchawi wa ajabu. Watu wasema tunaita al-a'mal al-ajabiyya, maana ni uchawi wa ajabu. Haiwezekani kwamba mwili ambao wewe umeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala uhisi kuna mdudu anatembea ndani ya mwili wako, au mwili wako ambao upo uhisi kuna kitu kinatembea, lakini kitu kile kinatembea labda kwenye mguu, labda kwenye kichwa, labda kwenye nywele, kinatembea tena al-a'mal al-ajabia, kinatembea kwa ajabu ajabu. Ikifika saa fulani kinatembea, saa fulani kinaacha, labda mwezi fulani kinatembea, mwezi fulani kinakuacha, yani kinakwenda al-a'mal al-ajabia, kwa sababu kimetengenezwa katika mfumo wa ajabu katika uchawi huu ambao leo nakwenda kueleza. Kunaelezea uchawi wa kutembelewa na vitu mfano wa mdudu ndani ya mwili wako biidhnillahi tabaraka taala, lakini vile vile nakupa tiba ambayo tiba hii kama utaifanya basi kile kitu kina stopu na kinaondoka katika mwili wako, hakiwezi kutembea kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala.
As-sihr al-a'mal al-ajabiyya, uchawi huu wa sihri allati tadhhara min al-alati, unapoingizwa katika mwili wako unakuja na ala. Nikisema ala, sio ala za mziki. Ala ni ukishakutengeneza uchawi huu, basi yule mchawi anatumia mionzi, anatumia mfano mionzi kwa mfano akiamua ndani ya mwili wako kitembee kitu mfano wa sisimizi, anatumia mionzi kama mfano wa sisimizi. Akiamua katika mwili wako litembee dudu katika tumbo, basi atatumia mionzi ya kama dudu fulani ambalo linatembea katika tumbo. Akiamua atembeze labda misumari katika mwili wako, atatumia namna ile ile ya msumari, utembee kama msumari. Ndio maana tukasema al-alati al-ajabia, ala za ajabu au vitu vya ajabu ambavyo anayofanya. Wa min hadha albab, na katika uchawi huu basi sunduku saa. Uchawi huu wa kutembea vitu katika mwili unakwenda na sanduku la saa. Nikisema sanduku la saa, kwamba mtu yoyote ambaye ndani ya mwili wake anatembewa na mdudu, anatembewa na vitu vya kichawi, anatembewa na shindano, anatembewa labda na kitu, basi sunduku saa, huu uchawi umefanywa kwa saa maalum. Ina maana kuna saa zile ambazo washirikina wanatumia katika kukitia kile kitu, akitiwi katika hali ya kawaida. Ndio maana tukaita al-a'mal al-ajabia, ina maana kinatengenezwa kwa saa maalum. Na ndio maana baadhi yao ambao umefanyiwa uchawi huu wa kutembea vitu, kinatembea, kikifika siku fulani hakitembei, lakini ikifika labda Jumanne, labda Jumatano ndo siku yake ya kutembea sana, labda mwisho wa mwezi ndo kinatembea sana, labda mwisho wa mwaka ndo kinamfanya mpaka anadondoka chini. Allahu akbar! Yani kuna wakati kikizidi, yani yule mchawi akikibonyeza kile kitu kitembee zaidi, basi kinakusababisha hata unalala kitandani unapata magonjwa, unalala unajihisi kichwa chako kina, yani kichwa kinauma sana, unadondoka chini, kwa sababu al-a'mali al-ajabia, yale mambo ambayo kayafanya kukitia nguvu kile kitu kitembee ndani ya mwili wako, min haisu la yahtasib, yani wewe mwenyewe uangalie, yani anakitupa kinatembea kwa spidi ya ajabu ambayo ipo katika mwili. Inatumia sanduku saa, kama alivyosema sanduku la saa. Nikisema sanduku saa ni ilmu darri anil athqali, ni elimu zile ambazo wanatumia wale washirikina katika kumroga mtu. Elimu jarri wal asqani ni zile elimu za kamari, elimu za mushtara, elimu za zoali, sijui elimu za nyota. Sasa wewe wanakuangalia jina lako, wanakuangalia labda familia yako, wanaangalia umezaliwa mwezi gani, wanaangalia labda umezaliwa siku gani. Kwa hiyo wananasabisha ushirikina wao wa nyota kwa kuzifanya nyota. Subhanallah, nyota zina kazi yake, Mwenyezi Mungu ameziweka katika dunia, lakini wao wanatumia zile nyota na jina lako kusukumia yule mdudu ndani ya mwili wako, akaweza kukutikisha, akatembea katika hali ambayo wewe huwezi kujua kwamba mdudu yule ametokea wapi au kitu kile kinachotembea kimetokea wapi. Wanatumia mambo ya jarri al-athqali al-ilmi, elimu ambazo za kishirikina. La yu'adda min as-sihr, huu ni uchawi mkubwa mno. Yani ukisikia uchawi wa kutembea vitu katika mwili au wadudu, ni uchawi mkubwa mno. Arfan liannaha laha asbaban ma'lumatin yaqiniya, na uchawi huu unaletwa kwa sababu ambazo wao wamezifanya sababu zile kwamba wewe zikukwamishe katika hali ya maisha, zikutie maradhi, zikufanye kwamba wewe uhisi kwamba labda mwili wako una joto, sababu kile kitu kinapotembea hakiwezi kutembea peke yake, ina maana kinatembea na jini. Na ndio maana mtu ambaye anatembea wadudu katika mwili anaweza kawa anapandisha mashetani, au anaweza kawa hawezi kutembea, au mguu wake ukaoza, kama mguu wa kushoto ukaoza, labda sababu sihiri hii inasababisha hata miguu kuoza oza, labda mkono kuweza kupata labda stroke ya ajabu, au kahisi labda yani vipimo vyote vinaonekana kwamba huna tatizo, lakini mimi sina tatizo kwenye vipimo, lakini mbona bado ndani ya mwili wangu nahisi kuna kitu kinatembea. Kwa hiyo inakuwa ni sihiri zile za aina hiyo ambayo tumeitaja. Lakini as-sihri, huu uchawi huu inakuwa al-isti'anatu bi khawa'is al-adwiyati wal ahjari. Huu ni uchawi ambao unatumiwa kwa kutumia madawa. Nikisema madawa wal ahjar, na madawa yale ya miti, madawa maalum. Ina maana uchawi huu mtu mchawi akiutengeneza ili kumrushia mtu, hata kama ndugu yangu, hata kama uko Marekani, hata kama uko Ulaya, hata kama uko Asia, hata kama uko Omani, akiamua leo al-isti'anatu bi khawais Atumie uchawi huu, basi wallahi alazim unaweza ukakufika, illa man arada Allahu an yakima ala harbi, isipokuwa Mungu akitaka kwamba wasikudhuru basi hawawezi wakakudhuru, sababu wama hum bidharihim illa biidhnillah, wachawi hawawezi wakakudhuru isipokuwa apate amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo uchawi huu unaweza kukufata kokote ulipo, sababu bikhawais aladwiya wanatumia madawa. Kwa mfano, atakaa mchawi katika kilinge chake, katika maeneo yake, atatengeneza madawa. Baada ya kutengeneza madawa, ataamrisha ule uchawi utoke pale. Ina maana adawia wale wadudu. Kuna wadudu wengi ambao wachawi wanatumia katika kuwaingia watu katika mwili. Anaweza akasema mchawi, wewe na kutengeneza, nenda katika mwili wake, pita katika mwili ndani, uwe kama sisimizi. Basi uchawi ule ukiingia katika mwili, unajihisi kama sisimizi anatembea ndani ya mwili wako. Allahu akbar. Anaweza mchawi akatiania wewe mdudu aingie katika tumbo lako awe ananguruma. Kuna watu wana mingurumo ndani ya matumbo, yani ile mingurumo tu, mingurumo ya ajabu. Basi utashangaa unakwenda kupiga ultrasound lakini haonekani tatizo, kumbe ule mgurumo ni ule jini na uchawi, lile dudu ambalo umewekewa ndani ya tumbo usizae. Dudu umewekewa ndani ya tumbo ili tumbo lako liwe lina maradhi mbalimbali. Ni uchawi ambao watu unawasumbua sana kwa sababu ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe ndugu yangu ambaye upo Zanzibar, ewe ndugu yangu ambaye unaishi Zanzibar, ni wakati wako wa kwenda kunitafuta, ujue kesho nikifika nitafikia wapi, nitakuwa mimi kule nyumbani kwangu, kule ndio nyumbani kwangu nilipozaliwa, ndio kwenye familia yangu, ili uweze kunifata nyumbani kwangu nikakufanyia dua mbalimbali. Na wewe ambaye upo katika nchi tofauti ulimwenguni, lakini unateseka na uchawi huu, basi kwa uwezo wa Allah, kama kuna kitu kinatembea ndani ya mwili wako, basi tukiwahi mapema kisije kikakulaza kikakuletea madhara mbalimbali. Kwa kama alivyosema al-isti'ana bi khawais al-adwiya, uchawi huu unatumwa kwa majini. Kwa hiyo jini anapokuja Marekani hana visa, anaingia. Akija Asia hana visa, anaingia. Akija Ujerumani Mashariki, Ujerumani Magharibi, anaingia. Ujerumani Mashariki, Ujerumani Magharibi anaingia, sababu anatumwa katika hali hiyo. Wa minha ta'liqul qalbi wa huwa an yuda'i as-sahir annahu arfu al-ismu al-a'zam, kwa sababu mchawi anaweza kuufanya uchawi huu kwa sababu wachawi wanajua yale majina makubwa ya wale majini wa kichawi, ambao majini wale ndio watafanya kazi ya kukufuata wewe, kukuingiza mdudu tumboni, kukuingiza mdudu kwenye mguu, kukuingiza mdudu kwenye kichwa. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atunusuru katika hali hiyo. Wa anna aljinni yanqiduna lahu fi akthara al-umuri, na yule shetani ambaye ataambiwa kamtie yule sisimizi, kamtie yule mdudu, atakuwa atatii min akthara al-umuri, amri zote atazitii pale. Na ndio maana watu wengi sana wananipigia simu wanasulubiwa na majini, lakini majini yale yanawaingia katika miili, wanasema usingizini, katika njia ya ndoto wanateswa, hawalali kwa sababu annahu akthara min al-umuri, kwamba yule jini kashaamrishwa afanye vituko mpaka ahakikishe kwamba wewe unalala, unapata maradhi, unaingia kitandani kwa uwezo wa shetani, sio uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anampenda mja wake, ikiwa kampa mtihani basi anamwangalia, imma shakiran wa imma kafura, atashukuru au atakufuru. فإذا انتفق أن كان السامع ضعيف العقل قليلا التمييز تضاعف القوة الحساسية. Lakini uchawi huu ukimwingia mtu katika mwili ikiwa unatembea tembea, basi unaweza kusababisha hata brain, hata akili yako ikawa haiko sawa. Yani uchawi wa kuingizwa vitu vya wadudu, uchawi wa kuingizwa wadudu unasababisha hata akili inakuwa haiko sawa. Yani unakuwa sometimes unaamka yes, sometimes unaamka no. Yani leo umeamka kichwa hakiumi, kesho kichwa kinauma. Leo ulali usiku tena. Uchawi huu subhanallah unasababisha hata usingizi haupatikani katika hali ya kawaida. Unaweza wewe ukalala, lakini wallahi alazim usiku kucha ukawa unateswa, usiku kucha ukawa unaota madudu, kwa sababu uchawi huu usingizi kuupata inakuwa ni mtihani katika hali ya kawaida. Kwa hiyo hapo la akli unaweza kurukwa na akili au kahisi kwamba huko sawa kabisa katika hali ya kawaida. Wa hasala fi qalbihi naw'in min ar-ra'bi, lakini wakati mwingine hata moyo wako unakuwa unapiga kwa nguvu. Uchawi huu wa wadudu kutembea katika mwili, moyo unakuwa unampiga sababu wadudu akitembea anahisi oho, mbona hapa anatembea, mara anajikamata huku, mara anajikamata huku, vinatembea rasada bihi alaini, kwamba vinakuja katika mazingira ya ajabu na vinakuwa vina spidi vile vitu, sababu yule mchawi ameviamrisha katika mwili wako viingie katika hali ya kawaida. Wa hinaidhin yadhaafa alquwwati alhasasiyyi, wakati mwingine vinakwenda vinakaa vinatulia.
Na wakati wa kutulia ni labda pale ukipata dua, labda pale ukiwa unafanya adhkari, labda pale ukiwa labda unafanya dua mbalimbali kujiombea au kufanyiwa dua, basi huwa vinatulia. Na ndio maana kuna bwana mmoja yeye anaishi katika nchi ya Ulaya, aliniambia, shekhe, mimi kila siku nikienda kazini nahisi mguu wa kushoto kuna kitu kinatembea. Nikamwambia hicho kinachotembea unatakiwa unitumie jina lako, alafu kuna dua isomwe, dua ile maalum ya kuweza kubatilisha hiyo sihri na ikaondoka, kwa sababu ikiwa inatembea al-a'mal al-ajabia ya kwa mfano wewe uko Ulaya lakini inakufuata ile sihri. Kwa hiyo ikiwa inatembea basi unaweza, sisi kuna dua ya kuizuia ile isiruke, kuizuia ile ikawa chini. Kuna tunaita dua ya chini. Hiyo dua inasoma siku ya Jumatano, Jumanne na siku ya Jumamosi, dua maalum ambayo wale ambao wanasumbuliwa na uchawi huu wa kutembea wadudu wanitafute ili mradi tuweze kuwafanyia biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kama ninavyosema kwamba kesho naingia Zanzibar, kwa hiyo insha Allah watu wa Zanzibar, watu wa nyumbani, mimi nakwenda nyumbani kabisa kule, watu wa Zanzibar watanitafuta katika namba zao, lakini wale watu ambao wapo katika duniani kwa ujumla, basi insha Allah wanitafute katika namba yangu tuweze kujadiliana. Na nitarudi Jumapili. Jumapili mimi nitawahi katika dua Jumapili ambayo inafanyika hapa Vikindu. Tunakusanyika kwa pamoja kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama mnavyoona kila Jumapili dua tunairusha. Kwa hiyo kila Jumapili tunafanya dua, ipo Jumapili. Mimi nitakwenda Zanzibar, nitakaa Zanzibar Jumatano, nitakuwa Zanzibar Alhamisi, nitakuwa Zanzibar Ijumaa, nitakuwa Zanzibar Jumamosi. Jumapili asubuhi boti ya saa 1 nitatoka kule Zanzibar saa 2 nishaingia hapa biidhnillahi tabaraka wa taala, kuwahi dua mapema kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayatamakkana sahir an yaf'al fihi ma yasha, kwamba mtu anapoletewa uchawi huu wa kutembewa vitu au wadudu, anakuwa ni mchawi, anatembeza na anafanya mwili wako anavyoutaka yeye. Yani yule mwili anaufanya anavyotaka yeye. Akisema leo kitembee mpaka saa 12, basi wallahi alazim utahakikisha kitatembea mpaka saa 12. Akisema leo kitembee mpaka masaa fulani, basi kitatembea mpaka masaa fulani. Akisema leo labda kitembee lakini kisiache kutembea, basi kitatembea katika hali ambayo si ya kawaida. Idha sa'ara qatlun bis'ri mutaammadan, kwa sababu mchawi kazi yake yeye ni mambo mabaya, ni mambo ya hasadi. Sababu wewe anakurushia kitu hichi lakini hujamkosea mtu, hujamfanya mtu ubaya, umekaa na familia yako, unatafuta maisha wewe mwenyewe katika nchi mbalimbali, wala hujaikera familia, lakini mtu kaamua tu kwamba wewe ahakikishe mguu wa kushoto amekutia dude, tumboni amekutia dude, usizae, umefungwa uzazi, mwanamume ndio umefungwa sehemu yako ya jimai imefungwa, ukitembea na mkeo basi haina nguvu kwa sababu ya uchawi huu wa aina mbalimbali. Wasari alladhi yahabba fihi alqatl, na uchawi huu unasababisha hata mtu katika maisha yake akaweza kupata zile alqatl, huwa ma yuaddu fi alarqi sa'ir, yani zile wanaita kwa mfano kasimama hivi lakini akahisi kama kutaka kudondoka chini, yani kama kutaka kuanguka. Yani unaweza kukaa umesimama hivi lakini ukahisi kama unataka kuanguka fulani hivi. Sasa ile inasababisha pia uchawi wa kutembea vitu katika mwili, yani kama kutaka kudondoka. Amma yadhala maa ila imra'in amru ala sabiq sa'r akhadhaha bil ba'd al amra'i al aswad ta'affala bil azmi, lakini mchawi anaweza akautia uchawi huu wa kutembea vitu katika mwili ukahisi kizunguzungu, yani mtu anaona kizunguzungu katika mwili, hata macho tena anakuwa haoni, amekamata makaratasi kwa ofisini anaona asinzie tu, labda anajikuna sana, kwa sababu uchawi huu unatoa mapele. Nikisema mapele, mapele katika mwili, yani mapele fulani, yani mapele katika sehemu za siri, mapele katika sehemu mbalimbali anaweza kuyatoa katika hali ya kawaida, ambayo hali ile usitegemee kwamba hali ile unaweza labda ukaishi vizuri, kwa sababu ni sihiri ambayo inatumwa katika njia mbalimbali. Lakini vile vile ni vizuri kwanza, kabla ya kuweza kujua sihiri hii, uende katika vipimo mbalimbali vya wanasayansi, uangalie kwanza tatizo nini, uangalie katika vipimo. Baada ya kuona vipimo kwamba vinasoma vizuri, basi utajua ala, kama kinatembea hichi basi nitafute njia gani ya kuweza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Almasru'i yad'ama bihi yajma' aljinni bi asrariha, sababu uchawi huu ni uchawi ambao mchawi anaweza kukusanya majini hata 17, hata majini 20, kwa sababu uchawi huu haukubali jini wa kawaida kawaida. Ina maana ni jini, kwa sababu ambaye anajua mashetani Wama yuallimani min Mwenyezi Mungu anasema wama kafara Suleiman walakina shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihr, mashetani ndio waliofundisha binadamu uchawi. Kwa hiyo apatikane jini mkubwa mkubwa wa kuweza kuutengeneza uchawi huu, kama alivyosema alati la ajabia, kwamba afanye vitu vya ajabu ili mradi wewe upate mitihani ambayo mitihani ile utegemei kwamba inaweza kuwa katika hali ya kawaida. Fataadhimaha ta'liki fi hakam, uchawi huu ni wa kuhukumu au wa kumpa mtu laana. Nikisema kumpa mtu laana, yani mchawi akiamua kukutia uchawi wa wadudu ni sawa sawa amekulaani, na laana yenyewe kwamba wewe amekutia kitu katika mwili wako kitakutesa. Hebu niambie, mtu ambaye anatembea na sisimizi, mtu ambaye anatembea na shindano, mtu ambaye anatembea na mdudu katika tumbo, mtu ambaye mgongoni anahisi mapele, anahisi akikaa mashikioni kuna kitu kinavuma, ndio uchawi huo. Basi amekuingiza kitu katika mwili wako, ameongeza zada la usri, ameongeza siri katika mwili ambayo siri ile itakuwa inakula ndani kwa ndani. Yani hii siri ya wadudu kutembea ni siri ya ndani kwa ndani. Yadullu ala annahu ma haqiqatahu al-akhbari. Hii ni habari, Sheikh anasema kwamba ni habari ya kweli, sababu anasema yeye aliwahi kuja mtu akamfanyia kisomo, akamwombea dua katika kitabu chake hichi Al-Mawahib Ar-Ruhaniya. Anasema kwamba kweli hii sihiri ipo na yeye ameshuhudia baada ya kumwombea dua. Kuna dua zile ambazo huwa zinafanywa katika kuibatilisha sihiri ili mradi isitembee. Kuna dua maalum ambayo inasomwa pale ndani ya siku 7. Ile dua kisha kusoma, ile sihiri inakuwa haitembei katika mwili wake katika hali ya kawaida. Na ndio maana tukasema kwamba mtu ambaye anasumbuliwa na sihiri ya wadudu, sihiri ya kutembea katika mwili, anitafute ili mradi tuweze kumfanyia dua maalum ambayo hii dua hii itakwenda katika kuondosha ile balaa na kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. In kana lisahr, ikiwa uchawi huu ala alqimai fayuharrama, ni uchawi ambao mbaya, na vile vile Mungu ameharamisha uchawi wote, lakini wao bitakallabasa bidhaiti alqalburati waraha wasadaqiha, wametambua mionzi mengine ya uchawi kwamba wanaweza wakamuingiza mtu katika mwili wa binadamu akatia mdudu. Lakini mdudu, hebu angalia mdudu huyu wa kawaida ambaye wewe unamuona katika mfano sisimizi au mfano labda panzi, lakini panzi unamuona kawaida, lakini wewe wanachofanya kwamba wanakuziba macho au wanaziba macho, wanatengeneza lile bomu, ile mdudu anaruka anakwenda anaingia mpaka Ujerumani na kuingia katika mwili, anaruka mdudu yule anakwenda anaingia mpaka Marekani na kuingia, anaruka mdudu yule anakwenda mpaka Omani na kuingia, anaruka anakwenda mpaka Tanzania, anaruka anakwenda katika nchi, yani anatuma anavyotaka yeye kwa uwezo wake ambao mashetani kayajalia. Ndio tukasema kwamba uchawi huu ni uchawi wa anga, unaitwa raihatu sihriya, uchawi wa anga huu wanatumia. Kwa hiyo mtu ambaye anasumbuliwa yuko duniani kote, basi tunaweza kutumia bakora kubwa ya kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, ili mradi jina lake kama mtu kalidhamiria amtie kitu kwenye mwili, amfunge uzazi, amtie wadudu vitembee katika mwili, kwenye kichwa, kwenye masikio, kwenye miguu, kwenye vidole, kwenye tumbo, kwenye mapafu, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tukamfanyia dua hii na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamwondoshea uchawi, sababu huu uchawi ta'alikul akthar ala thani wa yashkala bihi wadaini min athari kathratan minan nasi, ni uchawi ambao umewapata watu wengi, wadogo, wakubwa, wanaozaliwa leo, wanaotembea, waliomaliza vipimo katika hospitali mbalimbali na bado miili yao kuna kitu kinatembea. Tena angalia washirikina walivyokuwa watu wabaya. Uchawi huu unatembea, wakati mwingine unaweza ukatembea kwa saa, ukatembea mpaka saa 7 ukakata, lakini ikawa unajua sasa kama siku fulani utatembea tena. Au unatembea wakati kama wajawazito wale, kwa mfano karibu ya siku ya kujifungua, unaweza ukaleta madhara. Au labda mtu kakaa labda hivi amekaa tu basi hafla unaona anabadilika rangi, hafla anakuwa mkali, kwa sababu unamtia wahaka wa moyo, taalikul qalbi, unamtia wahaka wa moyo katika aina mbalimbali. Lakini wanahau dhalika almukhallas aladramaini ila ru'i fi sar'i alirshadi, lakini vile vile unasababisha hata mtu kuwa hataki kukaa na watu na roho yake inakuwa nyeusi, anapenda yeye kujitenga, hataki watu, anakuwa mkali, anakuwa katika hali mbalimbali, sababu tayari ndani ya mwili kuna kitu ambacho kinamletea balaa na kumtia mtihani mbalimbali. Yaasulu bi muhafadhati alqawaqib wa intisharat, sababu uchawi huu umechukuliwa jina lake na mambo ya nyota, mambo ya sihri katika mbalimbali, waruhaniyati bidhaaim, na maruhani. Nikisema maruhani, wale mashetani ambao eti wanasema kwamba mashetani hawa wamakana malaika. Subhanallah, ni mitihani tu ambayo yakishimati katabaa wal munaffis fi suratul aqarib wa min waqti quba al qamari wa min al aqarib wa min azimati al aqarib. Allahu akbar. Anasema Ibn Jazarami, Man yuakhadha bitalasimati, wanaandika talasimu hawa, talasimu ni zile karatasi, halafu wanatia jina lako, jina la mama yako, jina la baba yako, wa tabaa almanfudhat bihi surat alaqarib, halafu wanatia sura fulani kama nge, wanachora nge, yani mdudu anachora, anamchora mwenyewe kabisa, yule ni mtie nge wa tumbo. Ushakusikia wewe kuna watu wa chura wa tumbo? Yapo haya mambo ya kutia chura wa tumbo. Bana nitakutia chura wa tumbo wewe, na kweli baada ya miezi 3 chura anatembea tumboni analia. Ah! Ah! Mimi nishaletewa mtoto ofisini kwangu, tumboni kwake nimesikiliza hivi, analia chura tumboni. Tumboni analia chura. Hebu niambie wewe. Nikamwambia wallahi alazim, chura huyu atasimama, atastop, chura tope huyu atastop. Tukafanya dua, wallahi alazim, chura yule alikimbia ndani ya tumbo, mtu anamtia chura. Hasa na wewe ushatiwa chura, ushatiwa ubaya, ushatiwa wadudu kwa al-aqarib. Mtu anatengeneza nge, analichora nge, anatia matalasimu, ananuia, analirusha lile nge liingie ndani ya tumbo lako. Hebu niambie wewe, nge kaingia ndani ya mwili wako anatembea. Nge kaingia ndani anatembea. Alqamar min al-arab, nge limekuja la ajabu. Walam yajma' ba'dhum min al-amrayn al-isti'anatu bishayatin, lakini kuna wengine hawatumii nge, wanatumia yule yule jini wa kichawi yule, anatumwa akatembee katika mwili wako, mfano wa kule kwetu Zanzibar tunaita mfano wa kishada, tunaita kishada kile ambacho zamani tunafungua, au mfano wa pia. Pia ni ile tunavuta hivi Zanzibar tulikuwa tunavuta tulivyokuwa wadogo, pia inaitwa ile. Yani anazunguka katika mwili wako yule jini, anasababisha mara kashika kichwa, mara kashika mguu, katika hali ambayo si hali ya kawaida. Kwa hiyo ningewaomba ndugu zangu ambao mnanifuatilia katika channel yetu ya New Nuru Cinema, haya mambo yapo katika dunia na watu wanasumbuliwa, tukasema kwamba tumuombe Allah. Kwa hiyo nau'an min al-amradhi ni moja katika maradhi ambayo yanhabi ila al-ilahati ba'atha al-jimaa hayawanan mithla wa'aqisa. Hayawanan mithla wa'aqisa ni maradhi ambayo yanatengenezwa kwa wanyama. Yani hao wadudu mmesema ni wanyama hao ambao wanaingiwa ndani ya mwili wako kukuletea balaa mbalimbali. Falladhi alayhi, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi khalaqa kulla shay'in, ambaye ameumba kila kitu, la yastati'u iqamata alburhan alayhi, hawawezi wakaushinda uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala watu hawa kwa kugurushia wadudu ndani ya mwili wako. Watakiwa umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Alkhatti an qawan anqara si'ri mutlaqan, kwamba hii siri ambayo inakuja katika mwili wako inatembea ibatilishi katika njia mbalimbali. Wa ithbati si'ri, na siri hii imethibati katika vitabu mbalimbali. Fa alaina an nad'u ila rabbuna, basi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Tutajiuliza hasa, shekhe, mimi hawa wadudu ndo wananitembea mwilini, shekhe, hawa wadudu mimi ndo kila siku wananitembea, nishangaika sehemu mbalimbali, nishafanywa visomo, je, kwa nini hawajatoka? Ndiyo, sio kama kila mtu ataweza kuwatoa wadudu wa mwili wako, kama atakuwa na uwezo na kujua vitabu mbalimbali na kujua tiba. Si kila mtu atakuwa na uwezo wa kukusaidia katika hali hiyo. Haya mambo yanahitaji tena elimu ya hali ya juu, yanahitaji mbinu za hali ya juu, yanahitaji kwamba mtu awe dipu sana. Yaani mimi ukinijia niko dipu sana katika mambo haya, na ndio maana unaponipa jina lako kukufanyia dua, basi wallahi alazim tunakesha katika kukuombea, tunakesha katika kukufanyia dua wewe katika familia, labda wewe mwenyewe yamekugusa haya na unasumbuliwa katika maradhi haya ya kurushiwa wadudu katika mwili, basi wallahi alazim lazima tutafute kupitia namba zetu za WhatsApp, namba zetu, kupiga namba zetu hizo, ili mradi tu kwamba tukufanyie dua hii maalum ambayo nitakuja kuionesha biidhnillah tabaraka taala siku nyingine. Dua hii ni dua gani? Lakini usema shekhe, mimi nimeona, lakini mimi nataka niwe wa mwanzo kuwahi nifanyiwe dua hiyo, basi hata kama uko kokote, kama alivyosema al-isti'anatu bi khawais laduia, kwamba dua hii ni raihatu sa'ria, ni kuruka, yani zile siri za kuleta wadudu, wadudu wanaruka wanaingia katika mwili wako, wanakufuata kokote ulipokuwa. Sita muomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akufungulie akuondoshe katika balaa hili. Lakini tunasisitiza kwamba kesho tunakuja Zanzibar, crew yetu yote ya New Nuru Cinema katika kufanya visomo mbalimbali na watu mbalimbali ambao watakuwa wanatuhitaji, basi inshallah wale Wazanzibari ndugu zetu basi wafike, wapige namba zetu za simu ili tuelekeze na kule nyumbani. Sisi tuko nyumbani, tunakwenda nyumbani kupumzika ndani ya wiki hii, kwa sababu lazima tuende nyumbani kidogo tukapumzike. Kwa tunakwenda kupumzika wiki moja. Kwa hiyo wewe ambaye uko Zanzibar, labda uko Ulaya, lakini una watu wako wako Zanzibar pale na wanasumbuliwa, utanitafuta ambaye shekhe, nataka uende nyumbani kwangu Nyumbani kwangu mimi sehemu fulani kanifanyie kisomo, labda nina nyumba yangu shekhe kaifanyie kisomo iko Zanzibar, labda nina familia yangu iko Zanzibar kaifanyie dua, basi nitafika biidhnillahi tabaraka taala. Na wallahi alazim uchawi huu tutaushinda. Masumatul karama, kuna dua inaitwa masumatul karama biibtali listi'ana, dua ambayo inakwenda mahsusi kwa kuvunja uchawi huu wa kutembelewa na wadudu kwa yule ambaye atakuwa anarogwa, amefanywa uchawi, amerushiwa wadudu biidhnillahi tabaraka taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumapili tusije tukasahau tunakusanyika pale Vikindu, mwisho nashuka gari, dua kubwa ambayo itakuwa haijawahi kutokea mara hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.